Alice, sasa sisi wenyewe tutajenga stage ya hawa watu wakati tunajenga soko, si ndio? Huyo contractor atakuja kumaliza soko, atajenga pale stage yenu, ndio tuache msongamano ya magari hapa Elburgon. Vile vile wakati tunajenga hiyo affordable housing, sisi pia tutawapanulia ile Nyayo Hospital ama inaitwa nini hospitali yenu Elburgon. Hiyo hospitali yenu ya Elburgon nimeambia contractor tupanue hiyo hospitali tuweke mzuri, na nitafanya kazi na gavana wenu tujue ni nini inataka tuongeze. Tutawapatia milioni 40 ya kupanua hospitali yenu ya Elburgon. Pia huyu mbunge wenu amenieleza ya kwamba hii chuo hii ya TVET, si ndio? Hii chuo yenu ya TVET mumesema ya kwamba mnataka tuwajengee hostels, si ndio? Ndio vijana hapa wapatikane, na sio hostels peke yake. Tunataka tupanue hii chuo ikuwe chuo kubwa. Saa hizi iko na wanafunzi 1,000 na ngapi, mheshimiwa? 1500. Na hii chuo inaweza kuwa na wanafunzi kati ya 3,000 ama 4,000. Kwa hivyo tutawapangia tena tuwajengee madarasa mengine na tujenge workshop zingine na pia tujenge hostel hapa. Kwa hivyo Waziri Alice, panga hostel. Tuanze na watoto kama 1,000 tuwaweke kwa hostel hapa. Wale wengine najua hao watu wamejenga jenga manyumba hapa, wanakodesha hapa na pale, namna hiyo namna hiyo, ama mmejenga jenga hapa, mnakodesha kwa hao watoto wanafanya hapa. Kwa hivyo niwajengee hostel ama nyinyi mtajenga? Niwajengee na nyinyi mtawajengea kiasi. Bas, mimi nitajenga ya watoto 1,000, nyinyi mjipange pia na nyinyi mpate biashara kidogo, ama namna gani? Ama hamtaki biashara eh? Namna hiyo mtajipanga bas. Alafu ya mwisho nimeambiwa ya kwamba tuko na shule hapa, shule ambazo ziko hii area. Nimeambiwa kuna shule inaitwa PCEA Elburgon, si ndio? Hiyo shule ya PCEA tunawapatia milioni 23 ya kupanua shule yenu. Shule ya Mishinda nimeshatangazia watu wa Mishinda, tunawapatia 25 million ya kupanua shule. Shule ya Sokoro inaitwa Sokoro, Masokoro, Sokoro. Shule ya Sokoro tunawapatia milioni 9 ya kupanua shule yenu, na huyo contractor anafanya pale, atakuja kusaidia nyinyi. Na shule ingine ya Orthodox Primary School vile vile 9 million shillings. Tumekubaliana na hospitali yenu, nimesema pia tutapanua hospitali yenu tukitumia hii program ya affordable housing. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Molo, kwa sababu mimi najua mnataka barabara yenu hii ya kutoka Njoro ipitie hapa iende mpaka Molo na ishike pale ipanuliwe, si namna hiyo? Mimi niliwaambia ya kwamba hapa Nakuru bado tuko na matatizo makubwa sana ya barabara, si ndio? Na ili tuweze kufanya Nakuru ikue, lazima tuwe na barabara ya kutosha, na ndio sababu hiyo mumesikia nimetangaza juzi ya kwamba sasa tutatengeneza hazina maalum ya infrastructure ya kujenga barabara, ya kujenga dams na ya kuongeza stima. Na hiyo National Infrastructure Fund ambayo tunaanzisha, nitapeleka sheria bunge, ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na pesa ya kutosha ya kujenga mabarabara zetu, tuunganishe pesa ya serikali, tuunganishe pesa ya privatization ama ile itaenda capital markets, na pia tulete private sector wakuje ndani, ndio tuweze kujenga mabarabara, tujenge mabwawa, tuongeze stima ya kutosha Wakenya wote. Sababu hiyo Mimi nakuja hapa tena mwezi ujao kuanzisha hii barabara ya kutoka Nairobi kupitia Nakuru mpaka Mau Summit. Kutoka Nairobi, nataka mnisikize vizuri. Si watu wengi wanalala hapa barabarani kwa sababu ya msongamano ya magari, si ndio? Weekend magari imejaa, holiday magari inakwama, watu wanakaa 3 hours, 6 hours, 2 days kwa barabara. Hiyo barabara sasa kutoka pale Limuru tunapanua hiyo barabara ya juu, tunaweka leni 4. Tunaweka barabara ya kwenda Mai Mahiu leni 4, ikuje ikutane Naivasha. Ikitoka Naivasha sasa tunaweka leni 6. 3 lanes on one side, 3 lanes on another side mpaka Nakuru. Alafu ikitoka hapa tutashikisha Mau Summit. Ikitoka Mau Summit mpaka Eldoret, mpaka Malaba. Na ikitoka hapo pia iteremuke Kericho iende Kisumu. Hiyo ndio mpango yetu. Na tayari mimi nakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Sio next year, mimi nakuja kuanzisha next month. Hii mwezi wa 11 mimi nitakuwa hapa. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu maendeleo Kenya imechelewa. Hii maendeleo yote hii ya housing, hiyo ya markets, ile ya barabara imechelewa miaka nyingi. Tungekuwa tumesonga tukisonga kama tungeanzisha mapema. Na ndio sababu hiyo nataka niwaulize kwa heshima kubwa watu wa Nakuru, watu wa Molo. Na kwanza mimi nataka niwashukuru kwa huyu kijana KK mjumbe wenu. Watu wa Molo, mimi nataka mnisikize vizuri. Sawa sawa. Huyu KK chairman wetu wa mambo ya finance ni kiongozi shupavu, mtu mwenye ako na msimamo. Yeye ndiye amenisaidia, ndio leo tunajenga hizi manyumba hapa Mishinda kwa sababu sheria imepitishwa bunge na huyu kijana akiwa chairman. Mpigeni makofi jameni. Nyie mnanisikia? Na hawa wabunge wote, kwa sababu hawa wabunge ndio nimefanya kazi na wao. Sikizeni marafiki zangu, nchi haiwezi kubadilishwa na maneno ya bure, haiwezi kubadilishwa na siasa ya maneno. Nchi inabadilishwa kwa mipango na miradi ya maendeleo, na hiyo mipango lazima ifanyiwe policy, lazima ifanyiwe budget, lazima serikali iwe na maono, and that is why I am confident that we are going to change this country. Hii nchi tutaibadilisha kwa sababu just imagine kama tungeanza kujenga manyumba kama ile tunajenga hapa miaka 20 iliyopita, si hii Elburgon ingekuwa city? Ingekuwa city au ingekuwa city? Lakini mimi nataka niwaambie, unipatie tu miaka 3, hii Elburgon itakuwa city. Hii Elburgon yenu hii. Ni mnanielewa? Neguo? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaulize, mimi kwa mapenzi kiongozi wa taifa letu la Kenya, mimi nawaomba wananchi wa Elburgon, Molo, Nakuru na wote ya kwamba tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, na mimi nataka niwahakikishie serikali ya Kenya haiwezi kubagua any community, any region. Sisi wote tutakaa pamoja. Hii program ya housing inaendelea Kenya mzima. Program ya market inaendelea Kenya mzima. Program ya electrification inaendelea Kenya mzima. Ya barabara ni Kenya mzima, kwa sababu sisi ni taifa moja ya Wakenya wamoja. Wale wanataka kutugawanya kwa misingi ya sehemu na ukabila na dini na wengine wanatuharibia nafasi. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, as so long as I am president of this country, we are going to unite the country. Tunataka tusimame pamoja, tunataka tuongee pamoja. Watu wa Nakuru, mimi nataka niwaulize, wakati wa uchaguzi, si Susan alishindana na Lee? Ni kweli ama si kweli? Mbona mnakaa kama hamjui? Si mnajua? Si walishindana? Leo si sisi wote tunafanya kazi kwa serikali moja kwa sababu ya kuungana, na kwa sababu niliahidi watu wa Nakuru ya kwamba hii Nakuru ilisahaulika. Wakati baraza la mawaziri linatengenezwa, Nakuru inapotelea katikati ya Rift Valley na Central, si ndio? Lakini nikasema lazima tutakuwa na waziri kutoka Nakuru County. Waziri yuko ama hayuko? Si yuko? Ndio huyu Lee Kinyanjui saizi. Na sisi wote ni ndugu moja, ama namna gani jameni? Mnataka tugombane ama mnataka tushirikiane? Huyu Lee Kinyanjui afanye kazi na dada yake Susan ama mnataka wagombane? Washirikiane, wafanye kazi pamoja, ndio tupeleke Nakuru mbele na tupeleke taifa letu la Kenya mbele, kwa sababu sasa Susan ako na kazi, anaendesha mambo ya Nakuru County na anafanya kazi mzuri, mpigeni makofi. Naye Lee amekuja Nairobi, ananisaidia kuendesha kazi ya wizara ya muhimu ya biashara na viwanda, na ndio sababu nimemuuliza viwanda ya Elburgon, lazima tuamushe viwanda ya Elburgon, ama namna gani? Tunaelewana? Kwa hivyo ndugu zangu, watu wa Nakuru, mimi nawauliza, mnasema tushirikiane? Mnasema tufanye kazi kwa pamoja, tuache ubaguzi, tuache ukabila, tuache migawanyiko, tuungane. Wangapi wanasema tuungane tufanye kazi pamoja jameni? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi ni mtu wa Nakuru County hapa, mimi nitakaa na nyinyi. Nimesikia watu wa KMTC wa kutoka Molo huko Molo, mimi nataka mjue ya kwamba pia tunajenga hostels ya kule kwenu, pia tutawajengea hostels for the KMTC. In fact tayari tumetangaza na kandarasi inaendelea kufanyiwa evaluation, ndio tuweze tujenge na tujenge Molo na tujenge Elburgon na tujenge Nakuru na tujenge Kenya. Kwa hivyo asanteni sana CHPs, you are doing a wonderful job. Wapigeni makofi hawa jameni. Sikizeni, hawa CHPs ndio wale watu wa kabisa wa bottom up, ndio wako pale chini, ndio wanainua maneno. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba watu wa Nakuru, mambo ya SHA. Mmesikia gavana wenu amesema mambo ya SHA. Mimi nataka niwaeleze hivi, tumekubaliana na tumeamua kama Kenya. Vile nilisimama hapa kwenu nikawaambia tutarekebisha ile NHIF. Ile NHIF ilikuwa ni ya watu wako na ajira, watu wako na uwezo, na nikasema sio kila mwananchi mwenye ako na uwezo na kazi ndio wanakuwa wagonjwa. Kila mwananchi anakuwa mgonjwa. Ndio sababu tukabadilisha, tukasema SHA ni ya kila mwananchi. Wewe kazi yako ni kujiandikisha. Ukishajiandikisha ile ingine utuachie, tutang'ang'ana na hiyo maneno. Tumeweka pesa shilingi bilioni 21 ya mambo ya matibabu ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Hao wabunge wamenipitishia. Kwa hivyo nataka unisikize vizuri mwananchi. Elburgon hoye! Elburgon hoye! Nataka munisikize. Wewe ukiwa mgonjwa, mama, nataka unisikize vizuri. Ukiwa mgonjwa, uende hospitali. Hospitali yeyote, bora umejiandikisha kwa SHA. Kama wewe uko na malaria, sijui tumbo inakusumbua, mgongo inakusumbua, sijui uko na homa, sijui nini imekusumbua, enda kwa hospitali. Sawa sawa. Ile ambayo unaenda na hujalala kwa kitanda ya mtu, unamaliziwa, unadungwa sindano, unapatiwa madawa, alafu unatafuta mlango ya kuondoka. Mtu asikuulize pesa yeyote. Wewe unanisikia? Hospitali ya serikali, hospitali ya private. Nyinyi mnanisikia? Iko hospitali ya private hapa kwa hii Elburgon, kwa hii Elburgon iko hospitali ya private. Hata hiyo ya private uende hapo utibiwe, bora umeregister kwa SHA. Huyo mtu atume bill kwa serikali, tutalipa. Wewe utoke hapo uende nyumbani, hakuna bill ya kulipa. Nasikia? Mimi najua bado iko hospitali wanalipisha wananchi, si ndio? Si bado iko hospitali wanalipisha wananchi? Hiyo hospitali, wewe mwananchi ukienda kwa hospitali outpatient, alafu mtu akuulize pesa, piga ripoti kwa polisi, mwambie ndio mtu mtapeli anataka kunichukulia pesa na pesa imelipwa na serikali. Neguo, mnanisikia? Sasa mimi nataka niwaulize, si serikali imesema iko serikali ya kuzidi mimi?
Si ndio? Kuna mwingine atakuja kusema? Sasa mwambie rais mwenyewe alisema. Story hakuna. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu sikizeni watu wa Elburgon, kuwa mgonjwa ni kwa bahati mbaya, hakuna mtu anatuma application akuwe mgonjwa, si ndio? Na sio lazima uwe na pesa ndio ukuwe mgonjwa. Kila mtu anakuwa mgonjwa, na tumesema hatutaki matibabu iwe ni haki ya watu matajiri na watu wako na pesa na kazi. Tunataka matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya, awe na kazi asiwe na kazi, awe na pesa asiwe na pesa. Hiyo ni haki ya kila Mkenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kwa hivyo watu wa hapa Elburgon mnasemaje? Ati? Si tulikuwa bado tunaongea maendeleo. Sasa nyinyi mmefika kwa siasa. Sasa mimi nataka niwaulize, si ndio? Si nyinyi mna viongozi wafanye kazi, si ndio? Si mimi nimewaeleza mambo ya barabara, si nimewaeleza mambo ya stima, si mambo ya affordable housing ndio hii, si mambo ya soko ndio hiyo, si mambo ya masomo ya watoto wetu ndio hii, ama namna gani? Si nyinyi ndio mtakuwa watu wa kusahihisha mtihani 2027? Si kila mtu atakuja na report card yake? Mtu ya kuongea barabarani pere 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 pere, si mtamsafirisha aende nyumbani? Ama si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Kama hajafanya kitu, si ndio? Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika. Eh? Ati? Ati ebu yani ati mnasema mmenitengenezea lunch? Ati mmenipangia lunch? Wapi? Eh? Wacha nitaongea na KK, tutapangana na KK. Kwa hivyo asanteni sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni, na nawapenda sana. Thank you very much.
Makofi.